Kitabu cha Nabii Amosi. Amosi alikuwa mchungaji na mkulima wa mitini aliyeishi karibu na mpaka kati ya ufalme wa Israeli wa kaskazini na ufalme wa Yuda wa kusini. Sasa, ufalme wa kaskazini ulikuwa umejitwalia uhuru wake takriban miaka 150 hapo awali. Kumbuka Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Na kwa sasa ulikuwa ukitawaliwa na Yeroboamu wa pili, kiongozi wa kijeshi mwenye mafanikio. Alishinda vita vingi na kuteka maeneo mapya kwa ajili ya Israeli na akazalisha utajiri mkubwa, lakini machoni pa manabii alikuwa mmojawapo wa wafalme wabaya zaidi. Utajiri wake ulimfanya awe mtu wa kupuuza mambo na aliruhusu ibada ya sanamu kwa miungu ya Kanaani, hali iliyosababisha udhalimu na kutelekezwa kwa maskini. Ilifikia mahali ambapo Amosi hakuweza kuvumilia hali hiyo tena. Alihisi Mungu anamuita kusafiri kwa miguu kwenda kaskazini hadi Betheli, mji muhimu uliokuwa na hekalu kubwa, na kuanza kuwatangazia watu neno la Mungu. Na kitabu hiki ni mkusanyiko wa mahubiri, mashairi na maono yake aliyotangaza kadiri miaka ilivyoendelea kupita. Yote hayo yalikusanywa pamoja baadaye ili kuwafahamisha watu wa Mungu ujumbe wake wa kiungu kwa ufalme wa kaskazini, na ni ujumbe ambao bado tunahitaji kuusikia leo. Kitabu hiki kina muundo unaodhihirika wazi. Sura ya kwanza na ya pili ni mfululizo wa jumbe zinazoelekezwa kwa mataifa na kwa Israeli. Kisha sura ya 3 hadi ya 6 ni mkusanyiko wa mashairi yanayoelezea ujumbe wa Amosi kwa Israeli na viongozi wake. Sura ya 7 hadi ya 9 zina mfululizo wa maono aliyopata Amosi yanayozungumzia hukumu ya Mungu inayokuja dhidi ya Israeli. Tuzame ndani sasa. Kitabu kinaanza na mfululizo wa mashairi mafupi yanayowashutumu majirani wote wa Israeli kwa ukatili na udhalimu wao. Na hilo ni jambo la kushangaza kwa sababu mstari wa kwanza wa kitabu hiki unasema kwamba Amosi ataishutumu Israeli, lakini tazama jinsi hayo yanavyowasilishwa. Amosi anapotaja mataifa hayo yote jirani, unaweza kwenda kuangalia ramani na utaona kuwa anaunda mduara. Na anapomaliza, Israeli ipo katikati kabisa ya mduara huo, ni kana kwamba inalengwa shabaha. Na Amosi anatoa shutuma ya kishairi kali zaidi dhidi ya Israeli, na urefu wake ni mara tatu ya shutuma zake zingine zote. Anawashutumu matajiri wa Israeli kwa kupuuza maskini na kuruhusu udhalimu mkubwa katika nchi yao, hasa kwa kuruhusu maskini kuuzwa katika utumwa wa deni na kisha kuwanyima uwakilishi wa kisheria. Na Amosi anauliza, je, hii ni familia ambayo hapo nyuma ilinyimwa haki na kutumiwa kama watumwa katika nchi ya Misri? Familia ambayo Mungu aliiokoa kutoka kwenye ukandamizwaji na utumwa? Amosi anasema uovu wenu umefikia kikomo, Mungu hatawavumilia tena. Na hivyo mwanzo wa sehemu inayofuata unaelezea kwa nini Mungu hataivumilia Israeli tena. Mungu anasema, nilikuchagua wewe, Israeli, kati ya jamii zote za dunia. Hili ni dokezo la Mwanzo 12 kuhusu jinsi Mungu alivyoiita familia ya Abrahamu ili iwe baraka ya Mungu kwa mataifa yote. Kisha Mungu anasema, ni kwa sababu hiyo nitawaadhibu kwa ajili ya dhambi zenu zote. Israeli ilikuwa na wito mkuu ulioambatana na jukumu kuu, na kwa hivyo dhambi na uasi wao unapelekea maafa makubwa. Sasa, sehemu hii inaleta pamoja mashairi mengi ya Amosi na utaona mada kadhaa muhimu zikirudiwa mara kwa mara. Kwanza, anaweka wazi mara kwa mara unafiki wa kidini wa matajiri wa Israeli na viongozi wake. Anaelezea jinsi wanavyohudhuria mikutano ya ibada kwa uaminifu, wakitoa sadaka na dhabihu, huku wakiwapuuza maskini na kuruhusu udhalimu. Na Amosi anasema hayo yote ni unafiki na kwamba Mungu anachukia ibada yao kwa sababu haifungamani kabisa na jinsi wanavyowatendea watu. Mungu anasema kuwa na uhusiano wa kweli naye kutabadilisha mahusiano kati ya mtu huyo na watu wengine. Kwa hivyo wito wa Amosi kwa ibada ya kweli ni kuacha haki itiririke kama mto na uadilifu uwe kama kijito kisichokauka. Sasa, maneno haya mawili yana umuhimu mkubwa kwa Amosi na kwa manabii wote. Uadilifu, au katika lugha ya Kiebrania sadaka, inamaanisha mahusiano sahihi yenye usawa kati ya watu bila kuzingatia tofauti zao za kijamii. Na haki, au katika lugha ya Kiebrania mishpat, inamaanisha hatua madhubuti unazochukua kurekebisha udhalimu na kuleta uadilifu. Na kwa hivyo vitu hivyo viwili vinapaswa kuenea katika maisha ya watu wa agano la Mungu kama vile mkondo wa kijito kinachotiririka kinavyojaza pito kavu la mto. Mada inayofuata ni shutuma za Amosi anazorudia mara kwa mara kwa sababu ya ibada ya sanamu ya Israeli. Kumbuka, wakati ufalme wa kaskazini ulipojitenga na ufalme wa Yuda wa kusini, mfalme wao alijenga mahekalu mawili mapya kushindana na hekalu la Sulemani la Yerusalemu, na aliweka ndama wa dhahabu katika kila moja ya mahekalu hayo. Kumbuka Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Tangu wakati huo, Waisraeli walikusanya sanamu zaidi, wakiabudu miungu ya ngono, hali ya hewa na vita. Na kwa mtazamo wa nabii Amosi, kuabudu miungu hiyo siku zote kulisababisha udhalimu, kwa sababu miungu hiyo haihitaji kiwango sawa cha haki na uadilifu kama Mungu wa Israeli. Isitoshe, miungu hiyo yenyewe ilikuwa miovu, lakini si Mungu wa Israeli. Yeye yuko tofauti.
Katika sehemu moja anaweza kusema, nitafuteni ili mpate kuishi. Kisha punde tu baadaye anawaambia Waisraeli, tafuteni mema wala si mabaya ili mpate kuishi. Ibada ya kweli ya Mungu muumba wa Israeli ni sawa na kutenda mema, kuwa mkarimu na kuzingatia haki. Na hivyo mada ya mwisho katika sura hizi ni kwamba kwa sababu Israeli na mfalme wake wamemkataa Amosi na manabii wengine, Mungu ataleta siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni kitendo kikuu kinachotisha cha haki ya Mungu dhidi ya Israeli. Na Amosi anatabiri kimahususi kwamba taifa lenye nguvu litakuja na kuteka na kuangamiza miji yao na kuwapeleka Waisraeli uhamishoni. Na tunajua kwamba utabiri wake ulitimia. Takriban miaka 40 baadaye, majeshi ya himaya ya Ashuru yalikuja kwa kishindo na yakafanya kama Amosi alivyosema. Kitabu kinafikia tamati na mfululizo wa maono aliyopata Amosi, na ni maelezo ya kiishara ya siku ya Bwana inayokuja. Anaona Israeli ikiangamizwa na kundi la nzige, kisha na moto mkali, na kisha wanamezwa kama matunda yaliyoiva kupindukia. Na katika maono ya mwisho, Amosi anamwona Mungu akipiga kwa hasira nguzo za hekalu kubwa la sanamu la Israeli lililokuwa katika mji wa Betheli, na jengo lote linaporomoka. Ni taswira ya haki ya Mungu dhidi ya viongozi na miungu ya Israeli. Mwisho wao hatimaye umewadia. Lakini ghafla, katika aya ya mwisho, tunaona dalili ndogo ya matumaini. Aya hiyo inazingatia taswira ya Israeli kama jengo lililoharibiwa, na Mungu anasema kwamba kutoka kwenye magofu hayo siku moja atairejesha nyumba ya Daudi. Yaani, atamleta mfalme wa kimasihi wa baadaye kutoka katika ukoo wa Daudi na ataijenga upya familia ya watu wa Mungu. Na la kushangaza, tunaambiwa familia hiyo itajumuisha watu kutoka mataifa yote. Maafa yote yaliyosababishwa na dhambi ya Israeli na hukumu ya Mungu yatabatilishwa siku hiyo. Sasa, aya hii ni muhimu sana. Inawasilisha ishara pekee ya matumaini baada ya hukumu, na inatusaidia kuona jinsi kitabu hiki kinavyochunguza uhusiano kati ya haki ya Mungu na rehema yake. Ikiwa Mungu ni mwema, ni sharti akabili na ahukumu uovu wa Israeli na mataifa mengine, lakini makusudi yake ya muda mrefu ni kuurejesha ulimwengu wake na kujenga familia mpya ya agano. Na kwa hivyo, kupitia maneno ya Amosi, bado tunasikia wito wake leo wa kujifunza kutokana na unafiki na maafa ya Israeli na kuzingatia ibada ya kweli ya huyu Mungu, ambayo siku zote inapaswa kuleta haki, uadilifu na upendo kwa jirani yetu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Amosi.